तेरे बिना क्या वजूद मेरा,
Okay, basi nichukue fursa hii kukukaribisha tena katika sehemu ya 40 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibusiness, ya kibiashara, kodi ya maisha, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713 098636. Basi na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255, yani unamalizia 713098636. Lakini kama unataka huduma hii kiganjani, tunaweza kutumia kwa njia ya WhatsApp au Telegram. Yani unanitafuta kwa nambari ya simu hiyo ambayo inapita kwenye screen yako, kisha uniambia bwana, nataka movie kuanzia episode fulani, basi nakutumia bila wasiwasi wowote. Lakini kama ni mjanja zaidi, unaweza ukajiongeza mwenyewe ukaingia YouTube na ukasearch jina la Mapi DJ. Then ikishakuja una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia episode zingine, basi unakuwa wa kwanza kupata notification kwamba bwana Mapi ameshaachia vitu huko. Lakini kama unaipenda hii movie, sio mbaya ukanipigia simu ama ukanitumia message kwa njia ya WhatsApp au kawaida. Niambie bwana Mapi, hii movie mimi nimeielewa sana na ninaipenda sana. Lakini kama wewe ni team Sevda, niambie mimi ni team Sevda. Kama wewe ni timu Ali, basi niambie mimi ni timu Ali. Kwa mfano mimi Mapi ni timu Yudavad. Yudavad anifanya nijisikie burudani sana kuwa katika movie hii. Lakini nampenda pia Pilot. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukatuma message yako kaniambia ni yupi ambaye anakukosha zaidi. Kama ni Yugari niambie mimi nampenda Yugari. Kama ni Koksal niambie nampenda Koksal. Nitafute kwa nambari ya simu hiyo 0713098636. Usisahau mimi ni timu Yudavad. Niambie na wewe ni timu nani tuweze kujuana.
हम तेरे बिन
Basi na kuchukua na kupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 40 ya Love and Secret ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho ndani ya wiki hii. Lakini usisahau wiki ijayo ambayo itakuwa ni wiki ya 5 ya Love and Secret, sehemu ya 41 mpaka ya 50 itahusika. The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice itaweza kupita katika masikio yako na kuburudisha nyoyo yako.
क्या वजूद
Twende tukaenjoy movie yetu sehemu ya mwisho ya Love and Secret ya wiki hii. Wiki ijayo tutaendelea kama kawaida.
हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी।
Sen o adamı nereden buldun?
Okay, alimuuliza kwamba ulimpata wapi? Aliambia kutokana na taarifa za kipolisi niliweza kumpata huyo mtu.
İyi de polisler
Lakini uliweza kuachiliwa polisi uondoke. Kwa nini unajishughulisha na hii kesi tena?
Çünkü seni
Nafanya hivi kwa sababu sitaki unifikirie kwa mimi nimemshuti kakako.
benim senin hakkında ne
Kwani kwa nini unajali sana kuhusu mimi ninachofikiria? Ilikuwa swali gumu kidogo kwa Ali.
Kepçe konuşma
Basi wakati anaendelea kwenda mbele bila kujua kwamba wakina Yugari wanawafuatilia nyuma, wanataka kujua ni wapi ambako yupo Kepche. Ni kweli walifika kule ambako walikuwa wamempeleka, ilikuwa ni majira ya usiku. Walitembea jioni yote mpaka jua likazama, mwezi ule. Ilikuwa ni usiku Basi akashuka Sevda na shangaa shangaa tu. Huku ni wapi? Kadri tunavyozidi kwenda mbele tutaanza kumjua Ali ni nani, kwa sababu si kwa maficho haya. Basi waliingia ndani, walimkuta Yudavad bado yupo na Kepche.
Sevda abla hoş geldin.
Dada Sevda, karibu sana.
Hocam diyor ki insan
Mwalimu Ali alisema kwamba unatakiwa uwe mtu ambaye huna hatia kwa mtu ambaye unayempenda. Ali anashangaa. Huyo Yudavad, nimesema saa ngapi mimi?
dedim öyle bir şey.
Demedin mi?
Hujasema kumbe.
E kim söyledi o zaman?
Sasa nani kasema?
Sen onu boş ver de git.
Hebu tuachane na hayo. Lete maji kwanza.
Geldi.
Tunataka tumwamshe huyo mtu. Yudavad anaunganisha. Basi wakati anajiandaa huku, lakini pia kuna mtu alikuwa anaandaliwa. Sapo alikuwa anaandaa mashine yake. Sha anataka kumaliza mchezo. Basi walimmwagia maji,
Ayıldı. Konuşma vakti geldi Kepçe.
akaambia Kepche, amka.
Bu biliyorsan sana
Unanijua mimi ni nani? Kwa hiyo naomba uzungumze ukweli. La sivyo nitakachokufanya utajua.
anlat bak.
Haya, niambie sasa.
Sinan'ı kaçarken yakaladım.
Mimi nilimkamata Sinani alipokuwa anajaribu kutoroka.
O yere götürdüm.
Na nilimpeleka sehemu fulani hivi.
Önce buna,
Mara ya kwanza nilimpiga risasi huyu jamaa ambaye ni Ali.
ikisi de öldü.
Alafu nikampiga risasi na Sinani, nikajua wote wamekufa, nikaondoka ile eneo. Takuua mimi, nakuua muuaji. Tulia Sevda, tulia, tulia kwanza. Tulia, subiri basi. Subiri kwanza. Tulia, tumsikilize kwanza, sawa?
Dinle. Daha bitmedi.
Bado haijaisha.
Anlat Kepçe.
Niambie Kepçe.
Kardeşimle ilgili ne biliyorsun?
Ulijuaje kuhusu kakaangu?
Ve talimatı kimden aldın?
Nani ambaye alikupa oda ya kuja kuniua?
Anlat.
Niambie.
Anlatsana!
Niambie nimekwambia. Kampa. Sapo alikuwa ameshamaliza mchezo. Sapo ni good sniper. Aliweza kumpiga risasi ya kichwa Kepçe na akawa amemaliza mchezo kabla hajazungumza chochote kile. Mpigwa risasi. Hüdaverdi, lala chini. Wanaangalia lakini walifikiri yupo karibu. Hao watu wako mbali. Yaani hiyo inaitwa ni sniper. Unamtungua mtu kutoka masafa marefu zaidi.
Kim vurdu onu?
Nani aliyepiga risasi?
Ki konuşmasını istemiyorum.
Maisha ya watu hawakutaka mtu huyu azungumze. Akamkumbatia.
Ne istiyorlar bizden?
Ni wakina nani Ali? Na wanataka nini kutoka kwetu?
Bilmiyorum Sevda.
Mimi sijui Sevda.
Ama onları bulacağım.
Lakini tutawatafuta na tutawapata.
Söz veriyorum, onları bulacağım.
Nakupa maneno yangu, niamini. Alimkumbatia. Huko Sapo anarudi baada ya kuweza kummaliza Kepçe.
Hallettin mi?
Yameendaje mambo?
Evet.
Nimeshamaliza. Vipi, aliongea chochote?
Sarp.
Sapo.
Ali'yi akladı.
Nahisi kama vile yale alimwachia.
Sevda kepçeye saldırıyordu çünkü.
Kwa sababu Sevda alikuwa amemvamia yule mtu.
Ama bize anlarız şimdi.
Kwa inawezekana pengine wameshajua. Ngoja kwa nimpigie Sevda. Anampigia Sevda ili kujua kama ameshajua. Kama amejua maana yake lazima akipokea simu utakuwa ugomvi wa hali ya juu.
Aç şunu aç.
Pokea simu basi, pokea simu, pokea simu.
Açmıyor.
Apokei simu.
Öğrendi mi yoksa?
Pengine ameshajua tayari.
Aç, aç.
Pokea simu, pokea, pokea, pokea.
Otur.
Lakini kwa bahati mbaya simu ilikuwa haijapokelewa. Wakati huo Ali alikuwa amemchukua Sevda na kumuingiza chumbani, anamwambia hapa ni sehemu salama zaidi. Unaenda wapi? Subiri.
Ya sana da bir şey olursa?
Je, kitu kikutokea huko unakoenda?
Olmaz.
Akaambia hakuna kitakachotokea. Kwa uwezo wa Allah kila kitu kitaenda sawa.
Dışarı bakmam lazım.
Nataka niangalie nje. Akawa anamzuia usiende. Hakuna ulazima wa kwenda, usihofu.
Bir şey olmayacak.
Hakuna kitakachotokea, niamini.
Geleceğim.
Nitarudi.
Dikkat et.
Kuwa mwangalifu basi. Kashasahau maumivu yale yote ya mwanzo.
Hüdaverdi.
Hüdaverdi.
Hocam.
Ndio mwalimu.
Sen Sevda'yla kal.
Baki hapa na Sevda.
Tamam.
Usimwache peke yake. Sawa mwalimu. Alitoa bastola yake moja kwa moja nenda kuwatafuta watu ambao walikuwa wameshoot ni wakina nani. Akiwakamata hawana bahati. Mara mdao simu ilikuwa inaita. Sevda naangalia alikuwa ni Uygar.
Ne var?
Niambie.
Sevda.
Sevda?
Annenler seni çok
Uko wapi? Wazazi wako wana wasiwasi sana. Uko wapi?
ulaşamamışlar.
Niambie uko wapi? Mimi niko salama. Nitampigia mama baadaye. Alafu akakata simu.
Ali bizi bil.
Amesema hali inaonekana hajajua kuhusu sisi.
Amca kepçenin öldüğünü.
Sasa mpigie simu mjomba, mwambie kwamba kapteni tulishamuua tayari. Anafurahi baada ya kujua kwamba wamefanikiwa kumuua mtu kabla hajazungumza chochote kile. Kwa hiyo Ali itakuwa ngumu kuwagundua kwamba ule mtego alikuwa ameuweka wao. Basi walimsubiria Ali kwa muda mrefu, lakini alikuwa hajarudi.
Nerede kaldı ya?
Lakini Ali amekwama wapi jamani?
Hocam aydınlık.
Usihofu da Sevda. Unajua mwalimu Ali usiku wake ni kama mchana.
Hocam bana karanlık
Unajua mwalimu Ali anaenda kunifundisha mimi jinsi ya kuona usiku.
ama kulaklarım iyi duymadığı için
Lakini kutokana na tatizo langu la kutokusikia vizuri inakuwa ngumu.
iyi duyuyor mu?
Wewe unasikia vizuri lakini masikio yako si yako sawa?
Hani diyor ki
Unasemaje? Nasema si unaweza kusikia vizuri?
ben de gece görmeyi öğren.
Kwa sababu mwalimu anaweza kukufundisha nawe jinsi ya kuona usiku.
Ali sağ salim gelebilsin de.
Mimi nachotaka Ali tu arudi salama. Mara Ali alikuwa anarudi huko. Hakuna shida jamani, tunaweza tukaondoka. Akajikuta anamkumbatia alafu anajishtukia.
Lia nini tena? Hiyo Davadi. Nampenda sana Yudavadi kwa kweli. Nami nashukuru umerudi salama.
Haber verdim.
Yudavadi, nimewapigia simu polisi wanakuja.
Hepten gelip verdi.
Kwa hiyo utabaki hapa mpaka polisi utakapofika.
Beklersin.
Utakuja nao. Hamna shida mwalimu. Mimi movie na enjoy nikimwona Yudavadi. Yaani wanafly sana. Ananipa moto wa kuendelea mbele zaidi. Ila na wewe pia unaweza ukaniambia kwamba ni nani ambaye anakuvutia zaidi. Kama ni Koksal niambie, mimi nampenda Koksal. Yugala alikuwa tayari amesharudi nyumbani, kajisafisha vizuri kama si yeye vile ambaye ametoka kufanya mauaji.
Köksal
Koksal alishtuka mzee wa watu. Alikuwa kwenye dimbwi la mawazo.
keyfiniz
Naona huna wasiwasi mwenye, upo kwenye mudi nzuri kabisa.
nerede, haberiniz var?
Hivi unajua binti yako yuko wapi?
Evet.
Ndio. Yuko wapi?
Tuğçe de.
Yupo kwa Tukche.
De inandın değil mi Kök?
Si unaona? Na umelizika mwenyewe yani.
Numara.
Kila siku upo hivyo hivyo.
Sevda o herifin yanında.
Sevda yuko na yule mtu. Yupo na Ali? Ndio.
Yok.
Hapana, haiwezekani.
Olmaz.
Unanidanganya, haiwezekani bwana.
Olmaz.
Haiwezi kuwa hivyo.
Kardeşini vuran adamla olmaz.
Binti yangu haiwezi kuwa na mtu ambaye amemshuti risasi kakake.
Peki?
Tuğçe gözleriyle görmüş. Bir numara yapıp kan.
Kumradhi, tumerudi nyuma kidogo, lakini si mbaya. Hakuna kilichoharibika.
Köksal Bey,
Mr. Koksal. Koksal alishtuka kidogo.
keyfiniz yerinde.
Ambaye unapo katika good mood mwenyewe.
Var mı?
Hivi unajua binti yako yuko wapi?
Evet.
Ndio najua. Yuko wapi?
Tuğçe de.
Yupo kwa Tukche.
De değil mi Köksal?
Si unaona? Na unaamini mwenyewe Koksal.
Aynı numara.
Siku zote uko hivyo. Ubadiliki.
O herifin yanında.
Sevda yuko na yule mtu.
Ali'nin mi?
Yuko na Ali? Yes.
Yok.
Akaambia hapana.
Olmaz.
Haiwezekani bwana, sio kweli.
Benim kızım kardeşini vuran adamla...
Binti yangu hawezi kuwa karibu na mtu ambaye amemshuti kakake.
Bunu sen nereden duydun peki?
Umemsikia nani habari hizi?
Tuğçe gözleriyle görmüş.
Nilikuwa kwa Tukche na nimeona kwa macho yangu mwenyewe.
Bir numara Sevda'yı.
Na anajaribu kumpumbaza Sevda.
Nasıl bir numara?
Kurban bulmuş.
Kwanza amemtafuta mtu na amemwambia aseme kwamba amemshuti Sinani, na baada hapo amemtafuta mtu mwingine, amemuua yule mtu.
Sevda'ya kardeşini vuran herife.
Sadece Sevda'yı.
Kwa hiyo amemuua mtu ili kumpumbaza Sevda.
Aynen öyle.
Ndio hivyo.
Sevda da kalbi temiz tabii.
Na Sevda kwa sababu ana moyo mzuri lazima akubali. Atamwamini tu yule mpuuzi.
Kızın oğlunu vuran adamın yanında dolanıyor Köksal.
Yaani binti yako anatembea na mtu ambaye amemshuti mtoto wako. Niangalie hilo Koksal. Jamaa azidi kuchonganisha mambo tu. Yaani anawapambanisha. Anaivuruga familia kwa matakwa yake binafsi. Anasema Mwenyezi Mungu, hii dhambi ambayo niloitenda saa hizi naona inanirudia mimi mwenyewe. Basi huku akiwa anarudi nyumbani, yani Ali anamrudisha.
Benim aklıma takıldı. Sen nasıl böyle bir tuzağa düşebildin?
Lakini Ali wewe ni mtu makini, uliwezaje kudondokea katika mtego kama huo? Anaambia inapokuja swala kakaangu huwa napoteza kama ufahamu hivi.
Halim bütün
Elewa hivyo Sevda.
adamı da konuşturamadım ki. Belki de gerçek.
Lakini sijaongea kwa mtu yeyote, najiuliza wamejuaje kuhusu habari za kakaangu?
Sen
Kuna mtu yote ambaye ulimwambia kuhusu habari hizi?
Yo.
Mwambie hapana.
Bilmem.
Hakuna.
Ha. Galiba Tuğçe'ye bahsetmiş olabilirim.
Labda nilimwambia Tukche.
Tuğçe'ye mi?
Evet. Neden sordun?
Lakini kwa nini nauliza?
Yok bir şey.
Hamna kitu. Nilitaka tu kujua.
Senden şüphelendiğim için özür
Naomba unisamehe kwa kukufikiria vibaya.
diledim.
Maneno yangu yalikuwa makali sana juu yako.
Hak etmedin.
Haukustahili yale maneno.
Önemli değil.
Usijali.
Bunun için kendini üzme. Sonuçta sen gördüğüne inandın.
Usijali kuhusu hilo.
Bu gayet normal.
Gözlerimle görsem de inan.
Nahisi umeshuhudia kwa macho yako mwenyewe.
Sen benim için neler...
Mimi nishindwa kuamini kabisa.
Aslında içinde senin hep masum olduğunu söyledi.
Lakini kumbe wewe huna hatia yoyote.
Hadi tamam.
Basi sawa.
Bundan bahsetmeyelim artık.
Usiongee sana, usiongelee hili jambo tena. Ali,
Ben seni kaybetmekten çok korktum.
nilikuwa ninahofia kukupoteza.
Sen de korktun mu?
Na wewe ulihofia pia? Uliogopa kunipoteza? Nini?
Kaybetmekten.
Kunipoteza mimi?
Bilmem.
Mbia sijui. Swali fulani hivi ya kichokozi chokozi. Basi safari ilikuwa ndefu, kuchoka, miayo, uchovu, nini vile na vile, kausingizi na hapa na pale kanakuja, mtoto huyo taratibu ananesa na nesa na nesa. Hatimaye akadondokea kwenye bega la Ali. Usingizi umempitia. Ali akaona oh, kidodo linadondokea begani. Basi libidi apaki gari pembeni. Mtoto mzuri kama wewe unapolala, basi ni vema kwanza lala vizuri, lala hivi. Ewa. Hapa burudani. Alafu gari naisimamisha. Mtoto mrembo kama unatakiwa ulale uburudike. Kwa nini niendeshe gari uendelee kunesa nesa muda wote? Tunarudi kwa Koksal, tuachane yale mapenzi ya njiwa kati ya Sevda pamoja na Ali. Akiwa yuko na mwanae Sinan.
Beni affet oğlum.
Aliambia, mwanangu, naomba unisamee.
Benim yüzümden ne hallere düştün.
Yote unayopitia ni kwa sababu ya makosa yangu. Baba, kwa nini unasema maneno hayo?
Niye böyle şey? Oğlum biliyor musun?
Mwanangu, wewe hujui tu.
İnsan
Unajua muda mwingine mtu anaweza katenda ushetani bila mwenye kukusudia.
var mı?
Baba, kwa nini unazungumza hivyo?
Demek istiyorsun? Boş ver.
Sahau tu hilo.
Bilmezsen daha iyi.
Ni vizuri kama hutajua chochote.
Ben bir eve gideyim.
Mimi naenda nyumbani. Mzee nafsi na msuta. Kwa tukio ambalo nimelitenda takribani miaka 5 linamsumbua mpaka saizi. Ilibidi aende kumuaga mwanae. Lakini uagaji wake mzee kama atakwenda kujiua hivi.
Şimdiye kadar pek
Anaweza akajimeja kunta huyu mzee. Nazungumza hadi hatua hii kwa sababu nakupenda sana mwanangu.
seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum.
Nakupenda. Alafu akaondoka. Ondoka yake, maneno yake alimtia shaka sana Sinani. Akatafakari akaona, maneno mbona kama vile ya marehemu mtarajiwa. Mama!
Anne!
Mama! Anaita lakini ana maumivu. Mara nesi akaja. Sinan? Koksal huyo. Sijui anaenda wapi mzee. Mzee, sisi tunakupenda bwana, usijiue saizi.
Sinan?
Sinani vipi? Mama yake aweza kuja.
Anne baba.
Uko sawa? Mama, mama, hebu mfuate baba kwanza.
Ne oldu babana?
Kuna nini?
Bir tuhaftı böyle bir.
Mimi sielewi maneno ambalo ongea kama vile ananiaga hivi.
Ya.
Nakaa pengine anza kwenda kujiua huyo.
Anne diyorum adam şey yapmasın.
Unasema nini? Mfuate. Ametoka saizi hapa.
Nereye gitti?
Wapi ameenda? Amesema anaenda nyumbani.
Dedi bana.
Mfuate mama. Basi sawa, ngoja niende. Yari bidi amfuate mume wake.
Ne yaptımsa
Mimi nifanye nini mimi?
olmalı.
Bwana, bahati mbaya hivi. Kila ninachofanya hakiendi.
Yine o herifle bir...
Nimefanya kila kitu lakini Sevda yuko tena na yule mjinga.
Bakmanın vakti gelmiştir.
Pengine ni muda wa kuachana haya mambo Uygar.
Diyorsun Sarp.
Una maana gani kusema hivyo Sarp?
Sevdasız nefes alabilir miyim?
Una maana kwamba nikae mbali na Sevda?
Görüyorsun.
Si unaona? Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Olmalı.
Inatakiwa nifanye kazi.
Başka yolu yok.
Hakuna kazi nyingine.
Yurt dışına çıksan.
Labda uende nje ya nchi ukapumzike huko, upate break kidogo.
Kalbinden uzaklaşamıyorsun
Hapo hivi mtu anaweza kukaa mbali na moyo wake Sarp. Sevda mimi ni moyo wangu.
beni.
Na unalijua hilo.
Patron.
Bosi, Koksal na mke wake wameondoka.
Köksal Bey de. Hayır.
Wameenda wapi? Tunakuja katika ghala moja hivi, anashuka Mr. Kut.
Efendim.
Ali Sinan'ı vuranı bulmuş.
Mister Ali aliweza kumpata mtu ambaye alimpiga risasi Sinan, lakini huyo mtu aliweza kuuliwa kabla Ali hajamuoji.
Kumpasın arkası var diye
Lakini baada ya kuchunguza tumegundua kwamba ni Uygar pamoja na mjomba wake wanahusika katika hili.
Bana hemen haber.
Basi tutakapokuwa na uhakika nipe taarifa kamili.
efendim.
Sawa mister.
Kardeş meselesi.
Lakini hii topic imetokea wapi?
Uygar'la amca bir şekilde kar küresi bilgisine ulaşmış olmalı.
Amesema taarifa hiyo walipata kutoka kwa mtu mwingine kuhusiana na Snow Globe.
Başka bir şey var mı?
Kuna kingine chochote ambacho nafahamu?
Yok efendim. Kardeşler birbirleri hakkında
Lakini hao ndugu bado hawajafahamiana, hawajuani mpaka saizi.
Hep böyle kal.
Basi kila siku iwe hivyo, hawatakiwi wafahamiane. Huyu mzee kuna siri ambayo anaifahamu. Inawezekana anamjua Ali yuko wapi, anamjua Suleiman yuko wapi. Yaani wote anawafahamu, lakini sijui kwa nini hataki kuwaunganisha. Mimi nahisi, sina uhakika. Tunarudi kwa kaka Jambazi, Pilot.
İşin arkasında kim var sence?
Mimi nahisi kama vile Uygar huko nyuma huyu mpango.
Denen herif doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Ha?
Maneno ambayo ameyazungumza mwalimu kwamba yeye hajaua. Hivi ufikiri chochote kile?
Hayırdır? Hatıralara daldın yine.
Umeanza tena kumezwa na kumbukumbu za zamani eh?
Abini mi hatırladın?
Umemkumbuka kako Suleiman. Sasa Suleiman anajaribu kukumbuka matukio wakati wapo wadogo.
Ya versene be.
Alikuwa amenyang'anywa snow globe yake na vijana watukutu.
Ağla bir de annem verdi.
Anamwambia unalia tu, nipe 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 nipe. Nipeni jamani, ya kwangu amenunulia mama hiyo.
Oradaki cüzdan.
Kama unataka kachukue pochi ile pale tuletee. Mimi sio mwizi.
O zaman ben de bunu kırarım.
Basi karibu nitaivunja hii na utaipata tena. Kidogo nayemuona ni Suleiman wakati yupo mdogo. Anaendelea kukumbuka.
Küreğimi ver.
Alienda kuchukua ile pochi na akawa anampa, lakini anaenda kumuita mwalimu. Mwalimu, mwangalie huyu hapa ameingia kwenye chumba chetu.
Ne iş var o?
Alina aliweza kuja muda huo. Akamwambia umepata wapi Suleiman? Suleiman, usiniongopee. Ukiniongopea utakuwa kakaangu. Mpata wapi?
Aldım abi.
Nimeiba kaka.
Nasıl böyle bir şey?
Unawezaje kufanya hivyo Suleimani? Utaibaje vitu vya watu?
Ama kardeşim.
Baada ya hapo Suleiman aliweza kukimbia. Ndio siku ambayo walikuwa wameachana. Suleiman alitoka nje na Ali alimuona Suleiman akati anaondoka. Alimuita sana Suleiman, Suleiman, lakini Suleiman alikimbilia mtaani. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kupotezana hadi leo hii hawajaonana tena. Na wanatafutana, wanaonana lakini hawajuani. Pilot,
Bir şey mi dedin?
vipi umesema chochote?
Dedim de.
Nimesema lakini hukunisikia.
Ne bileyim ya.
Utawezaje kusikia?
Benim ayarlarımla oynadı.
Yaani huyu mwalimu ananivuruga kabisa. Basi mara Uygar naye aliweza kuingia kwenye chumba cha Sinan. Sinan, vipi umepata taarifa zote za baba?
Soracaktım.
Hapana, mimi ndo nimekuja kukuuliza hapa.
Açmıyorlar. Ne?
Kwani kwa nini ambacho kimetokea?
Anlamadım ki.
Mwenyewe sijui.
Son sana giderken ne söyledi?
Kwani alisemaje baba wakati anaondoka?
Vedalaştı konuştu benimle.
Sijui. Ameniaga tunakuondoka. Tunarudi kwa wapendanao wawili, Ali pamoja na Sevda. Mtoto usingizi unamuisha, ila anaamka anajikuta yuko kwenye bega la Ali. Anaangalia angalia macho na pepesa, anajua baba atakuwa amefika mbali. Anamgeukia.
Neredeyiz biz?
Tuko wapi?
Kaldığın yerden çok da
Ulilala, hivyo nilisimamisha gari, ila hatuko mbali sana nyumbani kwenu.
Hah.
Mbia wewe.
Uyanmayayım diye arabayı çekip bekledim.
Kwa hiyo nisingeamka je? Usijali, nilijua utaamka tu.
Sen nasıl bir insansın?
Wewe ni mtu aina gani lakini?
Bir de kardeşimi vurmuş olabileceğini düşündüm.
Halafu nilifikiria kwamba unaweza kumuumiza kakaangu kweli? Sina akili mimi. Mimi ni mpuuzi. Mara mwanga wa gari ukawapiga kidogo kuwatoa wenge. Aliangalia simu yake, alikuta kuna missed call kutoka kwa babake, lakini kuna message pia zimetumwa nyingi tu kwamba alikuwa anamtafuta. Ilibidi ampigie baba kujua nini tatizo. Labda Sinani yupo katika matatizo.
Lakini kwa bahati mbaya simu ya babake haikuweza kupokelewa.
Vermiyor.
Alisema apokee simu.
Neyse, sonra ararım babamı.
Nitampigia baadaye.
Mesaj aklıma takıldı. Eve gidip sözleşmeye bakmam lazım.
Inabidi nikauangalia ule mkataba.
Tamam.
Nitaji niupate.
Ben seni bırakayım o zaman.
Basi sawa, ngoja nikusindikize nyumbani. Aliwasha ndinga, wakaendelea na safari. Köksal kafika nyumbani. Mzee wetu mpendwa, baba mkwe wetu Mr. Köksal kaingia nyumbani. Alishika pikipiki, anakaa pikipiki kubwa vile. Usiombe uvurugwe na matatizo kama Köksal hapo alivyokuwa saizi. Akili yake imekaa, anajiona ametenda dhambi nyingi, anateseka, hana kingine anachosubiri duniani, basi ni bora tu afe. Hiko ndicho ambacho kinazunguka kwenye akili yake sasa hivi. Alichofanya, alichukua dawa akatoa nyingi sana, na kimeza hizi tu, Ajubu anakuja kumbeba. Tirini, tin, tin, tiririn, tiririn. Akafikiria, akatafakari, akaona upuuzi. Kujiua si mchezo bwana, tupa huko. Nani anataka kufa?
Allah.
Mara muda huo mke wake naye alikuwa anaingia.
Yardım et Köksal.
Köksal anajua mbona kimya, kashajimeja kunta nini? Lakini anaingia chumbani akuta mzee kajikunja. Oh, Köksal, unafanya nini hapa?
Ya sen ne yapıyorsun burada?
Ben ilaçlarımı
Nimekuja kumeza dawa zangu.
Oh.
Ah, wewe umekuja kufanya nini?
işim var burada.
Köksal.
Köksal. Sevda? Amepata tatizo au?
Kim yaptı yoksa?
Chochote kimemtokea mwanangu Sevda?
Ne yapsın?
Hakuna kilichomtokea Sevda. Ah.
Köksal.
Köksal.
Sen benden ne saklıyorsun?
Hivi nini ambacho unaficha kwangu? Mimi si mke wako lakini. Niambie basi.
Sen söyle, ne saklıyorsun?
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu niambie nini unachokificha Köksal, niambie.
Hayriye ben çok büyük bir gün.
Haya. Mimi nimetenda dhambi kubwa sana.
Ne günah ya?
Dhambi?
Ben cana kıydım.
Nilimuua mtu mimi. Naanza kukumbuka. Mikono yangu imetapakaa damu kwa ajili yenu.
İmaz.
Mikono yangu imekoga damu kwa ajili yenu, afu mnaniletea upuuzi. Anakumbuka ikawa ishaye kuiongea. Inawezekana aliua kweli. Mungu wangu.
Çocuk.
Hapo niliyemuua ni mtoto.
Ali'nin oğlu.
Mtoto Ali.
Öldürdü.
Nilimuua mimi. Mama ndo anasanuka, kumbe mtoto Ali ameuliwa na mume wake. Amini hiki anachokisikia. Lakini wakati anaendelea kuzungumza hivyo, Ali pamoja na Sevda walikuwa wanakuja pia.
Apar topar nereye götürdün?
Alimuuliza Sinan nimemhamisha wapi kwa sababu hospitalini hayupo tena. Alisema kuna nyumba ya ndugu yetu mmoja, vitu tumempeleka.
Yakın bir akrabanın evine.
Baba aliamua hivyo. Hakutaka kumtaja Uygar maana asije akamvuruga Ali hapa.
Yok.
Naomba nisubirie nitarudi. Sevda anaingia ndani bila kujua kwamba wazazi wake wamerudi pia. Yeye anajua kwamba wazazi wake bado wapo kwa Uygar. Aliingia ndani.
Köksal. Ne olur yalan olsun.
Köksal.
Ne olur yalan olsun.
Kwa kitu ulikuwa umedanganya. Kwa ulinidanganya kumbe.
Saniye.
Mtoto anasikiza mazungumzo ya wazazi wake. Nilitishiwa kwamba wangeweza kukuua wewe.
Bütün ailemi öldürecek.
Wangekuua wewe pamoja na familia yangu yote.
Adamın arabasına bomba koy.
Kwa waliniambia nikatege bomu kwenye gari. Sevda bado hajaelewa.
Ama o çocuğun arabaya binip
Sikujua kama mtoto ataingia kwenye lile gari kwa kweli.
çocuğun arabaya binip bilemedim.
Sikujua. Ati ningejua nisingelifanya hivyo. Nakumbuka tukio lilikuwaje?
Çocuğu bindirme.
Niambia mtoto asiingie jamani, asiingie mtoto huyo.
Olmaz çocuk olmaz.
Hapana. Lakini hatima yake mtoto alilipuka ndani ya gari.
Allah'ım Allah'ım.
Oh Mungu wangu.
Nasıl böyle bir şey yaparsın ki?
Kwani ulifanya hivyo Köksal?
Sen nasıl böyle bir şey?
Uliwezaje kufanya hivyo?
İster miydim ben böyle olmasını Hayriye?
Sikufanya kukusudia yale. Nililazimishwa. Sevda hajajua anazungumziwa nani. Shajua kwamba kuna mtoto ameuliwa. Mtoto huyo ni wa nani? Ali naye baada ya kuona Sevda anachelewa chelewa, naye aliamua ngoja jaribu kumfuata huko huko ndani. Lakini akiwa na sita sita hivi.
Uygar'ın evine de bu yüzden götürdüm sizi.
Na ndio maana nikawachukua na kuwapeleka kwa Uygar.
Ben başka bir şey gelmiyor.
Kwa sababu siwezi kufanya chochote kile. Yule mtu atalipiza kisasi, atawaua nyie.
Sen yargılama beni.
Afadhali hata wewe hujaweza kunijaji.
Ben zaten kendimden vazgeçtim.
Mimi nishakata tamaa.
Kurtarabilsem.
Natamani niwaokoe lakini nashindwa. Akili yangu haifanyi kazi tena. Mwamba huyo naye anachoma ndani.
Bununla yaşıyorum Hayriye.
Miaka 5 imeshapita Hayriye.
Ne içtiğim sudan,
Lakini kila wakati nashindwa kunywa maji.
yemekten,
Sisikii ladha ya chakula chochote kile.
kabusa yatıp
Nashindwa kulala, ndoto za usiku zinanijia kila wakati.
yıllar geçti.
Miaka imeshapita.
Şey bitti.
Nilifikiri pengine imeshaisha.
Unuturum sandım.
Nilifikiri pengine naweza nikasahau.
Ama olmuyormuş işte.
Lakini bado anaendelea kuja huyo mtu.
İşlediği her günah bir gün insanın boğazına yapışırmış.
Yaani dhambi nilizotenda sasa hizi zinanirudia tena mimi mwenyewe.
Geldi işte.
Na sasa hivi anakuja. Anakuja kuangamiza familia yangu.
Duymadan. Ali.
Mtu ambaye niliua mtoto wake ni Ali.
Sonunda
Sevda anasikia kwamba kumbe yule mtoto wa Ali ameuliwa na baba yake. Na muda wakati anadua na shangaa shangaa, Ali naye ameingia ndani. Bwana, mbona kama moto anataka uwake hivi hapa. Sevda akashajua ukweli. Alikuwa anamtuhumu, kampiga Sinani, kafanyeje?
Sevda.
Kumbe sisi ndio ambao tumemtendea ubaya zaidi Ali. Anageuka amini. Ali huyo hapa. Alimuita Sevda. Sevda anashangaa. Mimi nitafanya nini? Baba yangu ndiye aliyemuua mtoto wako.
Ali.
Na mimi nakupenda. Ali anashindwa kuamini kabisa. Da, aisee, balaa zito linakuja hapa. Yaani vumbi lake si la kitoto babake. Lakini ndio hivyo. Muda wetu usizane kama unatosha tena. Natamani niendelee mbele zaidi. Lakini burudani kwa wiki hii inaishia hapa. Sauti ya The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Kwa leo tunafika tamati. Lakini wiki ijayo sehemu ya 41 mpaka ya 50 itahusika zaidi. Na The Viper Mapi DJ Magic Voice atapita kama kawaida. Shukrani kwa muda wako kuanzia episode ya kwanza kama ulikuwa pamoja na mimi na bado unaendelea kuwa pamoja na mimi. Wiki ijayo mambo mazuri zaidi yatakuja. Cha msingi tu nitafute kwa nambari ya simu 0713098636. Niambie we ni timu nani? Mimi ni timu Yurdavad, nishakwambia. Na wewe sio mbaya ukaniambia kwamba we ni timu nani. Kama ni timu Sevda, kama ni timu Ali, kama ni timu Tuglu, kama ni timu Kaani, Ekrem, Mr. Kuti, Erniko, Sevda, Sinani, Pilot, Uygar, Tugcha, Harie, Yurdavad, Duyu, Servin, Melal, Sap, yoyote yule, niambie.